Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari katika kuelekea maonesho hayo ambayo yatafanyika tarehe 28 mwezi huu, mkuu wa wilaya ya Kati Mashavu Sukwa amesema ameamua kuandaa maonesho hayo kutokana na wilaya hiyo kuwa na wakulima wengi na mazao yao yamekuwa yakikosa soko la uhakika na kufikia hatua ya wafanya biashara kuwalazia bei. Aidha amesema mbali na kutumia nguvu nyingi, lakini wakulima hao wamekuwa hanufaiki na badala yake wamekuwa wakiwanufaisha wafanya biashara.
Kiliko. Ukija kwenye shokshoki zipo wilaya ya Kati, ukija kwenye doriani lipo wilaya ya Kati, lakini ukija kwenye mboga mboga zipo wilaya ya Kati, lakini ukija kwenye kilimo cha mpunga kipo wilaya ya Kati, embe nyingi zipo wilaya ya Kati, machungwa yapo wilaya ya Kati. Kwa hiyo niseme kwamba tuna wakulima wengi waliopo ndani ya wilaya. Soko lilioko sokoni, sometimes unakuta wananchi wetu wanashushiwa sana kutokana na wafanyabiashara walioko kule. Kwa hiyo tumeamua kuweka maonyesho haya ili wafanyabiashara waweze kujiuzia wenyewe, sio tena kuna middleman katikati kwa ajili ya hili, ili waweze kuinuka. Lengo ni kuinua kipato cha wafanyabiashara hao. Lakini saa nyingine matunda au mazao yanakuwa mengi sana kule sokoni kiasi cha kwamba mpaka bei inashuka, lakini kama mkulima atakuja mwenyewe na hili soko litaendelea, basi bado naamini kwamba wataweza kuuza kwa bei ambayo itaweza kuwapa faida nzuri.
Bi Mashavu amefahamisha kuwa maonesho ya jasiriamali yatakuwa hayana malipo, hivyo amewataka kujitokeza kwa wingi ili kufanikisha maonesho hayo ambayo yatafanyika katika viwanja vya Dunga wilayani. Akitolea ufafanuzi juu ya maonesho hayo ambayo yameandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Kati, Milele Foundation na TAMWA chini ya mradi wa Weza, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA Dr. Mzuri Isa amesema bado kuna matatizo makubwa kwa wajasiriamali wanawake katika kupata zana za kusarifia mazao yao.
Wanawake wanafanya kazi kubwa nzuri, lakini zana zile zinakuwa ni kidogo za kufanyia kazi. Kwa mfano sasa hivi kule Pemba wanatengeneza sunflower, Na hapa pia wanapanda michaichai, lakini hawana mashine zile za kukamulia. Wangependa sana wapate hizo nyenzo pia, na hii kwetu ni kikwazo, kwa sababu hata tukienda kuwakagua tunaona kweli wanafanya vitu, lakini wananyonywa na zile taasisi ambazo zinawakamulia, kwa sababu we huna uwezo. Sasa mwisho wako ni kulima wewe, Mambo ya kukamua huna zana zake. Sasa ingekuwa wana uwezo wakawa wanakamua wenyewe, wanazifanyia package hiyo, kwa kweli mimi nadhani wanawake wangekuwa matajiri.
Kwa habari za biashara na uchumi, Mwanajuma Said, ZBC.